Walau anna likulli nafsin dhalamat ma fil ardi au walau anna ma fil ardi likulli nafsin dhalama, ingelikuwa mali zote zilizomo katika ardhi na dunia yenyewe inamilikiwa na mtu, lakini huyu mtu amekufa na dhulma, huyu mtu amekufa na ukafiri. Laftadat bihi, alafu yeye akaamua kutokana na adhabu ya siku ya Kiyama kujikomboa kwa hiyo mali aliyonayo. Allah anasema falan yutaqabbala, hapatakubaliwa. Lan harfu nafin wa nasbin wastiqbalin, sio kwamba haitakubaliwa siku moja, labda akirudi kubembeleza tena atakubaliwa, labda sijui baada ya miaka 100 akija kubembeleza atakubaliwa. Ndio ikatumika na lam ya lan, lan yutaqabbala abadan, na milele hapatakubaliwa kwa mtu huyu, min ahadihim, mmoja wao, milul ardhi, ujazo wa ardhi, dhahaban, tena ni dhahabu, wala wiftada bihi, hata kama atakuwa tayari kujikomboa na mali yake hiyo. Haya anayazungumza Mola wetu, ay lau anna likulli nafsin kafira ma fi dunya jamia min khazainiha wa amwaliha wa manafiiha qatiba, na manfaa yake yote akawa anayamiliki mtu huyo. Alafu laftadati bihi ay ladafaatuhu fidyatan laha, akawa ametoa mali hiyo kwa ajili ya kuikomboa nafsi yake min adhabillahi. Walakin haihata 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 an yuqbala, hilo liko mbali, liko mbali, haliwezekani kukubaliwa fidia yake. Kama qala taala, kama alivyosema tena Allah katika suratu Ali Imran, innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, baada imanihim, baada ya kuwa waliamini, kwa maana ya kuukubali ukweli, thumma zdadu kufra, kisha wakazidi katika ukafiri, ima kwa kurtadi au kwa matendo yao, falan yuqbala, Mwenyezi Mungu anasema hapatakubaliwa min ahadihim, kwa mmoja wao yoyote, milul ardhi dhahaba, ujazo wa ardhi dhahabu. Anasema hivyo tabaraka wa taala, hapatakubaliwa wala wiftada bihi, hata kama atajikomboa kwa mali hiyo. Kitakachokusaidia ni kwenda wewe kwa Mola wako na kitu kidogo sana kinaitwa qalbin salim. Sawa, salimika na ukafiri, salimika na ushirikina, salimika na kibri, salimika na ria, salimika na ujuba, salimika na zinaa, salimika na riba, salimika na mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Ndio utakutana na Mola wako ukiwa na sifa inayoitwa qalbin salim. Utakwenda na moyo uliosalimika. Ukenda na moyo uliosalimika, yale madogo madogo ya kibinadamu Mwenyezi Mungu amechukua ahadi atatusamehe, kwani hayo hakuna atakayeondoka duniani akawa msafi 100%. Sisi ni wanadamu. Tumefahamiana eh? Tayib. Hayo maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, thumma qala ta'ala mukhbiran, kisha Mungu anasema akitoa maelezo, an asafihim, ataelezea majuto watakayokuwa nayo wale watakaofika katika hadhara za Mwenyezi Mungu wakiwa wamebeba dhulma, watakuwa na majuto, wanadamihim, na watakuwa ndio hivyo hivyo, asaf na majuto, nadam ni kitu kimoja. Wa asarru nadama, Allah anasema watu watasirisha majuto, watasirisha, watakuwa wanajuta kisirisiri. Wa asarru nadama, watasirisha majuto. Lamma raau ladhaba, pale watakapoiona adhabu watakuwa wanajuta, lakini hawapigi kelele, watakuwa wanajuta tu. Anasemaje mfasir? Ay akhfa haulai dhalamatu, hawa madhalimu wataficha annadama, majuto, lamma ayanu ladhaba, pale watakapoiona adhabu. Qala al-Imamu al-Jalalu, Jalaluddin Sayuti anasema ay akhfaha ruasauhum, wataficha yale majuto wale viongozi wao, anidhuafai, watawaficha wale wanyonge, alladhina adalluhum, ambao waliwapoteza, makhafata taayiri, kwa kuogopea aibu. Siku hiyo watu watakuwa na fedheha, wakubwa watajiinamia kule, na wale waliokuwa wakitekeleza amri watajiinamia kule, wote watakuwa katika majuto. Allah tabaraka wa taala katika Al-Ahzab anasema, yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnari, siku ambayo nyuso za makafiri madhalama zikigeuzwa geuzwa katika moto, yaquluna ya laitana ata'ana Allaha, wanasirisha maneno haya, tunatamani maskini, tunatamani tungelimtii Mwenyezi Mungu, wa ata'ana rasula, tunatamani tungelimtii mtume. Waqalu, mwisho watanyanyua sauti zao wazipeleke kwa Mola wao, watasema rabbana, ewe Bwana wetu, sababu ya sisi kukuasi wewe, ata'ana sadatana, kulikuwa na viongozi wetu huko, kulikuwa na mabwana wetu huko, kulikuwa na wakubwa wetu huko, wao ndio walikuwa wakituamrisha tuyafanye tuliyoyafanya. Tuliyafanya yale kwa kuwatii wao, wakati mwingine kwa kuogopea maisha yetu. Tusipowatii ingelikuwa balaa kwetu. Ata'ana sadatana, tumewatii wakubwa wetu, mabwana wetu, masadi wetu, wakubaraana, wao faadhalluna sabila, wao ndio wakatupoteza njia. Rabbana, ni kweli tumeshakuwa watu wa motoni, tunachokuomba ni kitu kimoja tu, atihim dhifaini minal adhabi, tunachokuomba hawa mabwana uwape adhabu mara mbili, lakini walanuhum la'nan kabira, na hawa uwe umewalaani laana kubwa kuliko sisi. Haya majuto watakuwa wanajuta siku hiyo ya Kiyama. Katika surati As-Saba anasema wa asarru nadamata, watu watasirisha majuto yao, lamma raau ladhaba, watakapoiona adhabu. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala.
Wajaalna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, na siku hiyo makafiri hawatakwenda motoni kama waheshimiwa, watakwenda motoni wakiwa wamefungwa pingu. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, msije mkaona adhabu hizi zimeovadozi, labda wanaonewa, wanalipwa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Kwa hivyo Mungu anatuambia wa asarru nadama katika Suratul Furqani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala maneno kama hayo pia ameyasema. Kuna watu watasema, natamani ningelimfanya Bwana Mtume kuwa njia. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadaihi, ikumbukeni siku nzito ambayo dhalimu atatafuna kidole kwa majuto. Yakulu ya laitani, anasema natamani, natamani, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ningelifanya Bwana Mtume ndiyo njia ya kufuata. Maskini sikutumia nafasi hiyo. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta kwa nini nilimfanya fulani rafiki yangu. Faqad Allah ndio ani dhikri baada idh jaani, anasema huyu ndio aliyonipoteza na kuniweka mbali baada ya waadhi wa Mwenyezi Mungu kuja. Waislamu tujitahidi sana, tujitahidi kutekeleza taa za Mola wetu, tujitahidi kuyaepuka makatazo ya Mola wetu. Siku ya Kiyama hata ukija ukasema kanipoteza huyu ni kazi bure. Siku ya Kiyama hata ukisema kama si huyu ni kazi bure. Ni juu yako leo kuliangalia jambo lolote, hata kama anakuamrisha yoyote, likiwa jambo hilo ni maasi, la ta'ata limakhluqin fi maasiyati lkhaliqi. Hata kama unahisi mapembe yako yako hapo, Mungu amechukua dhamana ya mapembe yako. Bora upate tabu ya mapembe duniani, wende ukaenjoy na kustarehe siku ya Kiyama. Tunafahamiana kuwa na msimamo huo ni msimamo mgumu, sio msimamo wa wepesi wepesi. Huo ni msimamo mzito, lakini msimamo huo ndio unaotakiwa uwe nao Muislamu. Tunakwenda pamoja eh? Wa asarru nadamata lamma raau ladhaba, watasirisha majuto, watakuwa wanagugumia. Allah anasema waqudhiya bainahum bilqisti, patahukumiwa baina ya viumbe wote kwa uadilifu. Ay qudhiya baina alkhalaiqi biladili. Ifahamike Mungu ni muadilifu. Mungu sio kama watu wa dunia. Watu wa dunia wanaweza wakawa wanaamrisha ukweli, wao wenyewe si wa kweli. Wanaweza wakaamrisha uadilifu, wao wenyewe si waadilifu. Wanaweza wakakataza wizi, wao wenyewe ndio wizi namba moja. Lakini Mwenyezi Mungu Subhana anamwambia Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi bil adli. Kwa hivyo Mungu hawezi kumuamrisha Daudi awe muadilifu alafu Mungu mwenyewe asiwe muadilifu kama watu wa dunia. Mungu hayuko hivyo eh? Na siku ya Kiyama Allah anatangaza wanadhau lmawazina alqista liyaumi lqiyama fala tudhlamu nafsun shaia, tutaweka mizani ya uadilifu, hakuna atakayedhulumiwa mtu chochote. Tunafahamiana.
Tayib, wa qudhiya bainahum bilqisti wa hum la yudhlamun, hawatadhulumiwa siku hiyo ya malipo. Anasema hivyo Allah, ay la yudhlamuna min a'malihim shay'a wala yuaqabuna illa bijariratihim, hawataadhibiwa isipokuwa kwa makosa yao, kwa maasi yao. Ukimuasi Allah unajipeleka mwenyewe katika adhabu za Allah tabaraka wa taala. Ala, Allah analeta herufi ya nini? Ya istiftahi au tambihi. Anaileta harfu hii kuwazindua watu, watu wakae sawasawa. Mungu anataka kuzungumza nao, anasema ala, zindukeni. Aliyoegemea akae vizuri, aliyokuwa anafikiri mbali asogee katika maelezo ya Allah. Anasema ala, zindukeni, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, kwa hakika ni milki ya Allah vilivomo katika mbingu na vilivomo katika ardhi. Kama ni milki yake, maana yake anatuzindua tuwe na uhakika. Mungu akitaka kufanya lolote hakuna anayeweza kuingia kati. Hili ndio Mungu anataka tuzinduke nalo. Kuna watu wana wasiwasi na kiyama, kuna watu wana wasiwasi na kufufuliwa, kuna watu wana wasiwasi na moto, kuna watu hawatekelezi amri za Allah wakidhani kwamba Mungu hawezi kuchukua hatua, ndio anawazindua. Kaeni vizuri muelewe, hii mbingu munayoishi chini yake, hii ardhi munayoishi juu yake, haya maji mnayofaidika nayo, hiyo mimea mnayosababishiwa kuwa hai, ayo neema na nafasi mbalimbali, eleweni vyote ni milki ya nani? Milki ya Allah. Chukulia wewe unafuga ng'ombe, unafuga mbuzi, unafuga kondoo, unafuga kuku, bata na kadhalika. Siku ya kuamua, kondoo wote nataka kuchinja, mbuzi wote nataka kuchinja, ngamia wote nataka kuchinja, nani atakuingilia kati? Hakuna atakaye kuzuia. Kwa sababu gani? Ni milki yako. Hakuna mtu atakayesema usiwachinje hao. Kwa hivyo Mungu anatuambia hii mbingu chini yake mupo, hii ardhi ambayo munaishi, hiyo dunia ambayo munauana, hizo neema ambazo zinawapumbaza, eleweni zote ni milki ya Mwenyezi Mungu. Umiliki wenyewe sio wa kwenda kuvinunua, maana anaweza akaja aliyeuza akasema nilikuongezea kitu fulani, baada ya kupiga hesabu nimeona hichi pesa yangu hukunipa na kichukua mwenyewe. Milki ya Mwenyezi Mungu khalqan, kwanza ameviumba yeye, wa malikan, alafu yeye anavitawalia, alafu wa abidan, na vyote kwa Allah ni vitumwa. Mtu mtumwa wake anafanya lolote analotaka, lile ambalo sheria imemruhusu kufanya kwake. Tunafahamiana? Tayib. Ala, basi zindukeni musikorome. Ndio maana kule katika sura gani, Al-Hashri au sura gani, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum munafiquna la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah, usipitwe kwa sababu ya mtoto ukashindwa kutekeleza twaa ya Mungu, kwa sababu ya mali ukashindwa kutekeleza twaa ya Mungu, kwa sababu ya kugombea madaraka ukashindwa kusimama na amri za Mungu. We Mungu anakwambieni wala yaghurrannakum billahi algharur. Dunia si lolote si chochote.
Kiuhakika ukiangalia unawakumbuka mabwana waliokuwa na sauti, waliokuwa na amri, waliokuwa wakitiiwa, wakitaka kupita wao gari husimamishwa, lakini leo wako tahata tayaribi, tumewafukia bwana. Imebaki maandishi tu, kaburi hili la yule aliyokuwa halali mchana ndo kashalala. Umefahamu? Tayib. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi. Ala, zindukeni kama mnasinzia, zindukeni kama mmezama katika dunia. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi za Mungu ni za uhakika. Usichukulie mnavyoahidiana hapa duniani kwamba mimi nitatoa maziwa katika mifereji, baada ya ile nafasi aliyoidai mtu kuipata, ukija ukamuuliza yale maziwa vipi, jawabu lake kwani ulionyonya kwa mama yako hayakukutosha? Ushafahamu eh? Na huna la kuongeza, na ukianza zogo utaambiwa huyu atufanyia fujo. Ushafahamu? Mungu hana ahadi kama hizo. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi za Mungu wa Islamu ni ahadi za kweli, ahadi za kweli. Ay inna wa'dahu bilba'thi waljazai haqqun kainun la mahala, zitathibiti hizo. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi katika dunia hawalijui hili kwamba ahadi za Mungu zitatekelezwa. Lakini huo ndio ukweli. Usisinzie katika dunia. Dunia isikufanye ubweteke ukajiona umehamia baba. Jiangalie tu miaka 10 mwili wako ulikuwaje? Miaka 20 nyuma mwili wako ulikuwaje? Na leo katika mwili wako kuna mabadiliko gani? Hiyo ni ishara ya kuwa wewe ni msafiri. Wewe ni msafiri. Kama hujui, zinduka na hilo. Kama hutaki bado kufahamu, nenda hapo Mwanakwerekwe, nenda ukawaangalie watu washarudishiwa mara 5 pale usoni, kama si 10. Wale wote ni watu wamelala pale swamitina sakitina, wanangoja kiyama. Basi na mimi na wewe tuko nyuma yao, tumejiandaa na nini? Hilo ndio la msingi, wazazi wangu na ndugu zangu katika Uislamu. Usishughulike na dunia ya mtu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, ay walakinna akthara nnasi likusuri uqulihim, kwa sababu watu wengi duniani hawana akili, japokuwa hilo watu hawataki kulikubali eh? Likusuri uqulihim, walio wengi katika dunia akili zao mbovu. Huo ndio ukweli. Hata ukimuona anarusha ndege, kama hajamtambua aliyemuumba na kumuwezesha kurusha ndege, akawa anamuabudia anavyostahiki, huyu akili zake mbovu. Shafahamu? Wenye akili sahihi si unawajua? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin. Watu wenye akili wanaomjua Mungu, wanaojiandaa na safari ya kwenda kukutana na Mungu, sio wenye mipango ya kuipigania dunia. Shafahamu? Hao ndio ulul albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wakiwa wamesimama wanamtaja Allah, wa qu'udan, wakiwa wamekaa wanamtaja Allah, wa ala junubi.